Mtoto
Usiyeshindwa.
Wewe Bwana
Ni wewe usiyeshindwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante Bwana, kwa maana ni wewe usiyeshindwa. Wanadamu walitenda walio nayo wakafika mwisho, lakini Bwana wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yako. Uliyekuwepo, upo na utakuwepo. Uliyekuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu hukuwepo. Uliyetuumba kwa mfano wako na ukatusamehe dhambi kwa ajili yako wewe mwenyewe, kwa maana ni Mungu usiyeshindwa. Ndio maana Bwana ukamwambia Sara, je, kunalo jambo gani gumu ambalo Mungu hawezi kutenda? Ninakushukuru Bwana kwa maana tunakuabudu wewe Mungu usiyeshindwa. Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, na jina lako lihimidiwe siku zote, kwa maana unastahili. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba hata na kuamini. Sote tuseme amina. Fungua kinywa chako useme amina ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atukuzwe. Basi mgeukie jirani yako, mwambie habari za jioni njema. Jamani, si ufungue kinywa chako, kwani unaongeaje? Wewe paza sauti yako, mwambie wewe jioni ya baraka. Na ukiona hajibu mwambie wewe kaa peke yako, usiniambukize hiyo spirit ya kutojibu jibu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ni yeye ambaye ametuwezesha na ataendelea kutuwezesha mradi tu tuwe waaminifu mbele zake. Ataendelea kutuwezesha siku baada ya siku. Friday ilikuwa ni Super Friday kwa kile ambacho Mungu alikitenda mahali hapa. Presence ya Mungu ilikuwa mahali hapa, kwa maana wewe ulikuwepo hapa. Na jioni ya leo tunaenda kutamatisha revival hii, na baada ya revival hii then nitawatangazia kile kitakachofuatia baadaye, na nawahakikishia katika jina la Yesu, kwa wale ambao wata remain faithful kwa Mungu na wamtumikie Mungu kwa moyo wako wote, utaanza kwa experience mabadiliko kimungu katika maisha yako. Bwana Yesu atuwe sana. Basi siku ya leo tunaenda kuona neno moja inayoitwa unusual things ama unusual miracles. Sema unusual miracles. Sema unusual miracles. Unusual miracles zinafanyika kwa wale ambao watu wanaelewa language ya Mungu ni nini. Tutaona hapa mtumishi mmoja kwa jina lake anaitwa Petro, no, aliyeitwa Paulo, aliyetumika na Mungu katika njia kuu ya ajabu. Ndio maana jioni ya leo kuna unusual miracles zitaenda kudhihirika katika maisha ya watu mahali hapa katika jina la Yesu. Hebu unaweza kuketi tusome neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9, Acts of Apostles chapter 19 verse 11 to 12. Matendo ya Mitume 19. Kwa mtu yule ambaye ameipata neema ya wokovu, Maana tuliokolewa kwa neema wala sio kwa matendo yetu. Na Yesu anapomwokoa mtu hamuokoi tu kwa sababu ya kuwa raia mwema, ya kusema kwamba nimeokoka. Wewe haukuokolewa kusudi useme umeokoka. Tayari umeshaokolewa, lakini kuna kazi ile ambayo unatakana kuifanya baada ya wewe kuipokea hii neema ya wokovu. Haukuokolewa ili unyamaze uwe mshirika, hapana. Uliokolewa kwa hii neema ili nawe utumike kama chombo cha kuokoa watu wengine. Kwa lugha nyingine, wewe nao unakuwa mwokozi. Uliokolewa ili nawe utumike kuokoa wengine. Ulionyeshwa njia ili nawe utumike kuwaonyesha wengine njia. Uliujua ukweli ili na wewe uwaonyeshe wengine ukweli. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hebu tusome hapo, inasemaje?
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida, hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Hapa tunataka kuona yule mtu ambaye kabla hajakutana na hii neema inaokoa wanadamu wote, alipokuwa nje ya neema alifanya kazi sana kwa bidii kulitesa kanisa ama kuwatesa wale watu ambao walipata neema ya kuokolewa. Yeye alikuwa ni mtu wa dini, alikuwa anafuata sheria. Ndio maana hata akaenda kwa dini apewe kibali cha kuwatesa Wakristo wa kweli. Yeye alikuwa na dini na dini yake ikampatia kibali. Atakapoona mtu anasema Bwana Yesu asifiwe ama anahubiri kwa jina la Yesu, mtu huyo alikuwa anamkamata na kumburuta, mara nyingine alikuwa anawaua. Lakini siku moja huyu mtu akakutana na Yesu alipokuwa anaenda Dameski kwenda kuwabeba watu wale ambao alisikia nao wamempokea Yesu. Kwa lugha nyingine, walikuwa wanataka kukomesha watu wasiokolewe, walikuwa wanataka kunyamazisha habari za Yesu Kristo, waendelee na dini zao. Wapendwa, dini nzuri ni uwe ndani ya Yesu, si dini ile ambayo unajivunia ya kwamba mimi ni dini fulani, mimi ni dini fulani. Jivunie ukiwa na Yesu na jina lako likiwa limeandikwa katika kitabu cha uzima. Ndio maana Yesu akawaambia wale wanafunzi, msifurahie kwa sababu ya mapepo yanawatii, furahini tu kwa sababu majina yenu yameandikwa katika uzima. Usifurahie kwa sababu unahubiri tu, furahia kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa huyu mtu ambaye alikuwa anaitwa Petro, baada ya kukutana na Yesu akajazwa na Roho Mtakatifu. Huyu mtu ambaye alikuwa analitesa kanisa hakutaka kabisa kusikia habari za Yesu. Lakini siku moja alikutana na huyo Yesu anayemkataa, anayelitesa kanisa lake. Akakutana na yeye mchana akiwa ako juu ya farasi akienda Dameski. Ghafla nuru ikamwangazia kote kote. Yaani kuna jua linawaka mchana, lakini kuna kitu kinaitwa nuru. Huu ni mwangaza na kuna nuru. Nuru sio kitu cha kawaida. Hautaiona nuru nje ya neno la Mungu. Ndio maana akasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, sio mwangaza wa ulimwengu. Mwangaza hata ndio huu Umetoka kindaruma, hii balbu, mwangaza unaweza kwenda nyumbani kwako uka switch on kukawaka kukatokea mwangaza, lakini nuru ikamwangazia kote kote. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na hiyo nuru ikamwangazia kote kote, sio sehemu moja. Akatoka juu ya farasi akaanguka chini kifudifudi. Sauti kutoka mbinguni ikamwita kwa jina lake, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akiwa pale chini akauliza, ni nani ewe Bwana? Akaambiwa, ni mimi Yesu unayeniudhi, lakini simama uende hadi mjini, utaambiwa yale yanayotakikana wewe kuyafanya. Haya ambayo unayafanya sio mwito. Ingia pale mjini, utaenda kufundishwa, utakutana mtu mmoja huko ambaye nimemwandaa kwa ajili yako, atakuelezea yote yale ambayo wewe yanastahili uyafanye, lakini sio haya. Baadaye huyu mtu alipojua yale ambayo yanatakana kufanya, ndiyo aliyoyafanya kwa bidii. Kwanza alijazwa na Roho Mtakatifu. Wapendwa, Mkristo ambaye hana Roho Mtakatifu ni shida. Ukikosa Roho wa Mungu una roho ya shetani hata kama unaingia kanisani. Akajazwa Roho Mtakatifu. Baadaye Yesu akamtumia. Na mahali tuliposoma Biblia inasema kwamba na kupitia kwa mikono ya Paulo Mungu akafanya miujiza kupita kawaida. Wapendwa, wakati umepokea neema ya wokovu kutoka kwa Yesu, then kuna sehemu nyingine inastahili wewe utumike katika njia ambayo si ya kawaida. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yule mtu ambaye alikuwa anaua watu, alikuwa analitesa kanisa, lakini alipokutana na Yesu, maisha yake alipobadilishwa, ikafika wakati akaanza kutumika na kupitia kwa mikono yake. Mikono hii yako si mikono ya kawaida jamani, mikono yako imebeba miracles. Na kupitia kwa mikono yake Mungu Yesu akafanya miujiza kupita kawaida. Na hakuna muujiza kupita kawaida kama msingi wake sio Yesu Kristo. Hakuna muujiza kupita kawaida kama foundation yake sio neno la Mungu. Hebu rudia hapo na Kiingereza. Sikiliza. Yaani angalia vifaa vilivyotumika, sio vitu ambavyo yeye alikuwa anafanya nini, amevikusanya akipeana, bali kuna vitu ambavyo vilikuwa viko kwake. Hata watu walikuwa wanaleta mashati ya wagonjwa, wanaleta manguo ya wagonjwa, wanaleta hata viatu vya wagonjwa. And then Paulo huyo akitamka neno, hata kama mgonjwa yuko wapi, akienda kuvaa ile shati, kwanza mapepo yanaondoka, ugonjwa aliokuwa nao unaondoka. Wapendwa, alikuwa ana anointing ambayo si ya kawaida. Jesus. Rudia tena hapo.
God did extraordinary miracles through Paul.
Yaani Mungu akafanya miujiza ambayo siyo ya kawaida kupitia kwa Paulo ama Sauli. Wapendwa, Wakati wewe unapoaleji kwamba Yesu amekuokoa, then kuna manifestation ya kimungu ambayo Mungu anataka kujidhihirisha kwamba we ni wake. Ndio maana ulimwengu unangojea kuona manifestation ya wana wa Mungu. Rudia tena hapo.
God did extraordinary miracles through Paul, so that even handkerchiefs and aprons that had touched him were taken to the sick, and their illnesses were cured, and the evil spirits left them.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Kuna vifaa, mavazi yale ambayo alikuwa analetwa. Ukisikia apron ni ile nguo ambayo imeshonwa makanika sana, huwa wanaitumia. Wanaletewa, yeye anaombea, wanapelekewa, wanaenda kuvaa, wanapona, wanakuja na ushuhuda. Yaani Mungu kupitia kwa Sauli ambaye anaitwa Paulo akafanya. Ninaomba kabisa kuanzia siku ya leo na kuendelea, mbona huyu Mungu asikutumie katika maeneo ambayo utayafanya kwa miujiza ambayo si ya kawaida.
Amen.
Muujiza si kutoa mapepo la kuponya wagonjwa. Kuna maeneo mengine. Haleluya. Yaani huyu Yesu kupitia kwa Paulo, then akatumia mikono ya Paulo kutenda miujiza. Yaani Yesu ndani ya Paulo, sio Paulo aishie. Ndio maana Paulo mwenyewe akajitambua, sio mimi naishi, maana kama ni mimi haingetendeka haya. Akajigundua sio yeye anayeishi. Sauli alikuwa amekufa kitambo, akafufuka Sauli mwingine ndani yake ambaye ni Yesu Kristo. Ndio maana Sauli akajielewa, sio mimi niishie, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Ukiishi wewe kama wewe, hakuna kitu kitatendeka. Lakini Paulo alijielewa, akasema hapana, sio mimi natenda haya, sio mimi nafanya vitu kama hivi. Akajigundua sio yeye tena, sio yule aliyekuwa akitukana, sio yule alikuwa akipigana, sio yule alikuwa akiua, sio yule alikuwa akisengenya. Akasema sio mimi niishie. Kumbe yeye alikuwa anaishi kama yeye, lakini alipokutana Yesu, then Yesu ndiye alikuwa anaishi ndani yake. Akasema sio mimi niishie, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Ndio maana kupitia kwa mikono ya Paulo Yesu akafanya miujiza isiyo ya kawaida. Si utumike kama chombo, mwana wa Mungu. Si utumike kama chombo cha Mungu. Kuna anointing itakayoshuka mahali hapa ya wewe kudemonstrate powers za unusual miracles from God. Kile ambacho Yesu alitenda akimtumia Paulo hajabadilika, ni yeye. Wakati maisha yako yamejengwa tena, then power ya Mungu inaingia ndani yako, alafu unaanza kutumika kama chombo chake. Angalia, kuna vitambara, kuna manguo, kuna maapron, wakapeleka wagonjwa wakavaa, wakapona wote. Na through that anointing mapepo yakaondoka, kuonyesha kwamba huyu mtu hakuwa mtu wa kawaida, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa ndani yake. Yesu akiwa ndani yako, ukawaida wa wewe unaondoka. Unasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo aishie ndani yangu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ukiteremka hapo chini, kuna watu walikuwa wanataka ku exercise those powers. Tutasoma hapo chini. Wanataka ku exercise, maana walimuona Paulo vile anavyotumika, hawakujua ni Yesu.
Don't try this at home. Nao walipoona wakasema kwisha, hata sisi nasi tunaenda kwa exercise kile tulichokiona kwa Petro. Hai. Hiyo Skewa's ministry ikafa siku. Hebu soma hapo chini, tuendelee.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Rudia tena hapo.
baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo.
Wayahudi, jina la Wayahudi, hawa ni watu wa Mungu, ni kabila ya Yesu hii, Wayahudi, lakini ni wenye kutangatanga wakitafuta miracles. Kweli ni kabila ya Yesu, ni wa Yesu, lakini ni wa kutangatanga, Mikristo ya kutangatanga wakitafuta miracles. Mupate Yesu ambaye amebeba miracle, akiwa ndani yako umepokea muujiza unaotaka. Rudia tena hapo.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo.
Tena ni wapunga pepo, wapiga ramli. Wayahudi wenye kutangatanga nao wanafanya nini? Wanapunga mapepo, wanapandisha mapepo. Kile walichokiona kwa Paulo kilikuwa cha kawaida kwao, wakaona kwamba wameongezewa neema ya kwenda kufanya kama vile Paulo anavyofanya. Hawakujua msingi wa Paulo umejengwa wapi. Sikiliza hapo.
Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu.
Walifanya nini? Walijaribu. Usijaribu. Maana neno la Mungu linasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Usijaribu, yatahamia kwako. Wakajaribu kufanya nini?
Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu.
Hao wenyewe ni wapunga nini? Mapepo. Lakini wanataka kujaribu kama itawaka. Wanajaribu kama inaweza kufunction. Wanajaribu kama itawezekana. Walikuwa katika kujaribu, walikuwa katika experiment, waone kama itawaka. Je, unaweza kuona mapepo tena ukatoa pepo? Ufalme na ufalme ukifitinika hautasimama. Walijaribu, hawakuwa wamemaanisha, hawakuwa serious. Walikuwa wanafanya majaribio kama itawaka. Walijaribu wakilitumia jina la Yesu, lakini elewa, hao ni wapunga mapepo. So wanajaribu kulitia jina la Yesu kwa sababu gani? Endelea.
Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu wakisema,
Waliopagawa na mapepo wachafu wakisema
nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu,
Tena ni watoto wa kuhani mkuu
waliofanya hivyo.
waliofanya hivyo.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Yule pepo mchafu ana majibu, akawaambia,
Yesu namjua
kwanza Yesu namjua
na Paulo namfahamu,
na Paulo huyo namfahamu,
lakini ninyi ni nani?
na nyinyi mnaojaribu huu mchezo ni kina nani? Identify yourself. Don't try this at home. Huyo Yesu tunamjua, Paulo tunayemsema namfahamu. Neno kufahamu ni kwamba bado sijamjua vizuri, Lakini nyinyi munayetamka hayo maneno mkinikomandi niweze kuondoka, hebu kwanza tuelewane, nijulisheni nyinyi ni kina nani? Hey. Aha.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Hey. Ndio. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yule mtu ambaye alikuwa na mapepo na alikuwa mmoja mwenye mapepo, alipoona hao watu ni wa muzaha, usifanye muzaha na kazi ya Mungu. Usilete majaribio kwa mtu mwenye mapepo. Imani ni kuwa na uhakika, na ili una uhakika lazima imani yako iwe imejengwa katika msingi wa neno la Mungu. Akawarukia, akawaweza. Sijui uliwezwa wapi, sijui uliwezewezewa wapi. Alipowaweza akawararuia, akawatoa manguo. Kumbe walikuwa kwenye nyumba, wakatoka kwa hiyo nyumba mbio wakiwa uchi. Hiyo sio ajenda, lakini ni kama nakwambia madhara ya wewe kujaribu na kitu ambacho hakimo ndani yako, utaaibika. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kupitia kwa mikono ya Paulo, Yesu akafanya miujiza. Ni Yesu aliyefanya akitumia mikono ya Paulo kutenda yale ambayo alikusudia kuwatendea watu. Maana Yesu alikuwa ndani ya Paulo, naye Paulo akajielewa sio yeye anayeishi. Haleluya. Kupitia kwa mikono Yesu anaweza kutumia anything katika maisha yako. Wewe unaweza kuwa mkono wa Kristo na akakutumia kama chombo cha kutenda mambo mazito ambayo si ya kawaida. Yaani yale mambo ya Mungu anayatenda kupitia wewe mpaka watu wanashindwa kuelewa. Kwani Mungu alikosa mtu mpaka anamtumia huyu? Wewe unaweza kuwa kidole cha Mungu akakutumia katika njia kuu ambayo si ya kawaida. Kama Moses alikuwa kidole cha Mungu mpaka wachawi wa Misri wakasema hiki ni kidole cha Mungu. Na kama ni kidole, je, ingekuwa ni vidole vyote ama mkono mzima kungekuwaje? Wapendwa, nataka tu nifungue ufahamu wako leo ukapate kujielewa. Wewe sio mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Ni wewe mwenyewe unajifanya kuwa mtu wa kawaida. Ni wewe mwenyewe unajifanya mtu wa kawaida, kwa sababu ili usiwe mtu wa kawaida, then magoti yako yasilegee. Neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yako. Yesu kwa nia kwa mtu wa kawaida alikuwa anaenda milimani, wengine wakiwa wanalala. Wewe omba kwa bidii na kwa uaminifu, utaona vile Mungu atakavyokutumia. Na wengine wataanza kusema anatumia madawa. Si madawa. Umejisacrifice, kuna kitu unachokitaka. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wewe jitenge na hao watu, jitenge na maneno maneno ambayo hayana maana. Yaani wewe macho yako yaelekeze mbinguni, umwangalie Mungu, ujue Mungu anasema nini. Ninakwambia utatumika katika njia ambayo si ya kawaida. Yesu ni yule yule aliyemtumia Petro katika njia ambayo si ya kawaida, hajabadilika. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tusonge tena. Matendo ya Mitume 20:7 mpaka 10.
Matendo ya Mitume 20:7-10.
Hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kuumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake.
Ehe. Ndiyo. Bado ni Paulo anatajwa. Ninaomba mwaka huu katika jina la Yesu, mbingu iwe inataja jina lako kila wakati. Yaani kila mahali utakapoenda mbingu inashuhudia juu yako. Vile ambavyo mbingu ilishuhudia habari za Yesu, wacha mbingu ishuhudie juu yako mwaka huu. Na itashuhudiaje? Mruhusu Mungu afanye kazi yake na wewe katika maisha yako. Ujue kwamba sio wewe unaoishi, bali ni Yesu Kristo aishie ndani yako. Angalia huyo Paulo bado anatajwa. Endelea.
Naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane.
Ehe.
Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Ndiyo.
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana.
Akalemewa na nini? Na usingizi sana. Jamani, ukiona Biblia imeandika kuna watu waliofuatilia ama yeye mwenyewe aliulizwa. Ndio wewe uanguke kutoka gorofa juu ya tatu mpaka hapo chini ufe. Ni nini kilichokufanya wewe uanguke? Akasema niliwezwa na usingizi. Ni nini ambacho kimekuweza katika ulimwengu wa rohoni? Umewezwa na nini? Si kusema alikuwa ametenda dhambi. Alikuwa pale akimsikia, akisikiliza neno la Mungu. Wako kwa conference, watu wamejaa mpaka amekaa kwenye dirisha kama hapo juu yake, akawezwa na usingizi. Ni nini kilicho ni kitu gani ambacho kimekuweza? Hebu niulizie jirani yako, muulize umewezwa na nini mpaka huwezi kuomba? Uliza yeye ni nini ambacho kimekuweza? Ugali. Hey, tumepata ambapo ni appetite. Ni nini ambacho kimekuweza? Uliza tena. Kijana anaitwa Eutiko. Imeandikwa hawa ya kwamba usijaribu kulala wakati neno la Mungu linahubiriwa mahali. Shetani anaweza kukubeba akakuangusha chini. Ni ushuhuda wake huu, maana walimfuatilia. Sio power ya Mungu ilimwangusha. Aliwezwa na usingizi, na ule usingizi ukamletea madhara. Pengine shetani ndiye alimuweza, na baada ya kumweza akatoka huko juu ili kuinterrupt ile nini, ile conference, watu watoroke, watu waseme Paulo amemtoa sadaka. Shetani alikuwa amejidhihirisha mahali pale, akamweza Eutiko. Soma.
Hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri,
Alipoendelea sana kuhubiri, wewe mtu akihubiri dakika 20 umechelewa sana. Umehubiri sana mpaka watu wanatoka. Paulo akahubiri sana. Neno la ukweli ni adimu kupatikana. The more unavyokula, the more ndivyo unakuwa fat spiritually. Paulo akahubiri sana. Endelea.
akazidiwa na usingizi wake, akaanguka toka orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa.
Hey. Kile kidogo, kile kitu ambacho alikosea, angeanguka gorofa ya 4.
Paulo
Lakini wawili ama watatu wakusanyikapo kwa ajili yake, yuko hapa. Namba ya Trinity, namba ya Holy Spirit, namba ya Mungu, namba ya utendaji, yani wawili ama watatu, yani gorofa ya tatu, siku ya tatu, masaa matatu.
Akazidiwa, lakini alikuwa anatamani kusikiliza. Lakini usingizi ni spirit. Ni nani anayejua akilala? Aseme sasa ndio nalala, nafunga macho, naanza kung'orota, ndio nalala hivi pole pole. Nani anayejua analala? Unajikutukia umeenda na hata kuamuka hujui. Unashtuka umeamuka. Sasa huyu naye akawezwa kutoka orofa ya tatu, sijui aliangukia nje, mimi sijui, huko nje. Soma. Jesus. Leo Mungu anaenda kurevive watu wale walioanguka. Kuna neno ya kwamba kuna uhai ndani yako tena.
Amena.
Hebu soma.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema,
Paulo akashuka akamkumbatia akasema nini?
msifanye ghasia,
Musifanye ghasia,
maana uzima wake ungalimo ndani yake.
uzima wake ungalimo ndani yake. Neno ni uzima bado ungali ndani yako. Neema bado ingali ndani yako. Upako bado ungali ndani yako. Mafuta bado yangali ndani yako. Uweza bado uko ngali ndani yako. Katika macho ya kiroho Paulo akasema bado uzima ungali ndani yake. Bado Yesu angali ndani yake. Uzima bado, hata kama ameanguka, lakini bado kuna uzima ndani yake. Rudia hapo. Hey. Jesus.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake.
Hey. Uzima wake ungalimo ndani yake. Vipawa vyake vingali ndani yake. Holy Spirit bado ungali ndani yake. Hebu jaribu ya Kiingereza hapo. Sikiliza usikie hapo.
Paul went down, threw himself on the young man, and put his arms around him. "Don't be alarmed," he said. "He's alive."
Bwana Yesu atukuzwe sana. Tena unakuta hapa kuna tajwa mkono. Ile mikono iliyotumiwa na Yesu ndio naye mkono wa Paulo akamwekea mikono yule kijana. Then akadeclare, aka-announce. Maana watu walikuwa wanalia, wale waliotangulia walimbeba wakasema amekufa. Wale waliotangulia walisema hakuna uhai ndani yake, huyu mtu ameshakufa tayari. Text message hapo hapo zinasambaziwa, hata wazazi wanaambiwa mtoto wako amekufa kwa deliverance, kwa ibada ambayo Paulo alikuwa anahubiri, ameanguka kwenye gorofa. Watu wakasema amekwisha. Kile kilichomuweza, lengo lake lilikuwa ni kumuua. Kumbe kuna usingizi ambao si wa kawaida. Usingizi mwingine ni spirit ya shetani. Hivyo unapolala utasikia neno la Mungu linasema nini? Si usingizi wa kawaida. Umepigwa dozi na shetani. Ameyafanya macho yako kuwa mazito na misikio yako amefanya kuwa mazito. Ndio maana akasema wana macho hawaoni na wana masikio hawasikii, maana siku akisikia na kuona watakombolewa.
Watu wakawa wanalia kwamba mama yake ndiye alikuwa analia zaidi. Hii mikutano ya usiku usiku, hii mikesha ya usiku usiku, mwanangu nilisema usiende. Umeacha dini yetu, nikwambia hizi dini ya siku hizi. Mama analia. Lengo la shetani ilikuwa ni kung'oa kile ambacho kilipandwa ndani yao, imani ya kweli inayokuja kwa neno la ukweli. Watu waliokuwa wanapanda pale juu walikuwa wanamwambia Paulo, amekufa, tutafanyaje? Airisha kikao, maana hapa polisi watakuja, na vile watu wanavyo ambao wamekuchukia wanakuja kukumaliza, watasema ni wewe ambao umemtoa sadaka. Wakati Mungu anapotaka kujidhihirisha kwa ukuu, na wakati shetani naye anapotaka kuleta aibu, Mungu anasimama upande wako ili kuthibitisha ya kwamba shetani hana mamlaka. Watu walikuwa wanakuja na kulia, acha huu mkutano maana tayari kumeharibika, hata watakusikiliza. Ndio maana ikamfanya Paulo ashuke kutoka mahali alipokuwa mpaka hapo chini. Alipofika mahali pale akamwekelele mikono ili Mungu aliyoitumia kufanya ishara na miujiza kupita kawaida. So hapa napo kuna jambo lingine kupita kawaida. Akaweka mikono yake akamkumbatia. Lakini kitu cha kwanza Paulo alisema acheni ghasia. Wale ambao walikuwa wanawahubiria wanasema amen, yes, preach. Kilichotokea cha kutokea ndio walianza kupiga makelele. Paulo akasema acheni ghasia, acheni fitina. Baadaye akawaambia uhai wake ungalimo ndani yake. Yule ambaye alimwangusha alidhania kwamba ameutoa uhai wake ndani yake, lakini uhai wake bado ungalimo ndani yake. Yule adui alidhania kwamba amekumaliza, nami natangaza bado uhai wa Mungu ungalimo ndani yako.
Amen.
Pumzi ya Mungu ingalimo ndani yako.
Amen.
Vipawa vya Mungu vingalimo ndani yako.
Amen.
Karama za Mungu zingalimo ndani yako.
Amen.
Akawaambia wale watu uhai wake bado ungalimo ndani yake. Sikiliza kilichotendeka.
But Paul went down, fell on him, and embracing him said, "Do not trouble yourselves, for his life is in him." Now when he had come up, had broken bread and eaten, and talked a long while even till daybreak, he departed. And they brought the young man in alive, and they were not a little comforted.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Hebu soma hapo.
Akapanda juu tena akamega mkate, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Wakamleta yule kijana yu mzima, wakafarijika faraja kubwa sana.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Baada yeye kutangaza kwamba uhai wake ungalimo ndani yake, alirudi pale juu, akaenda akaendelea kuumega mkate na akaendelea kuwafundisha watu neno la Mungu. Kuna mambo mengine yanaweza kutokea katika maisha yako ili kukuzuia usiendelee kumtumikia Mungu, ukate tamaa na kuvunjika moyo. Lakini yeye bado akaendelea kuwafundisha watu neno la Mungu. Kilichofanyika ni nini? Biblia inasema kwamba wakamleta yule kijana.
Anatembea mwenyewe akiwa yuko hai. Walijaribu kuangalia kama amevunjika wapi, hakuna. Walijaribu kwenda kupimwa, akafanywa scanning, hakuna. Wakamleta akiwa yuko hai. Biblia inasema wakafarijika mno. Walichokuwa wanatarajia kibaya kitendeke katika maisha yako, watakuwa disappointed wenyewe. Oh, haleluya! Maana uhai wako bado ungalimo ndani yako. Wakamchukua ile kijana, wakampeleka, wakampandisha kwa ile ghorofa ya tatu. Wacha nikwambie, mahali walipokudharaulia hapo ndipo Mungu atakuleta tena wamuone Mungu wako katika jina la Yesu. Mahali pale walipomfukuza Yesu wakitaka kumpiga na mawe, hapo hapo mara pili ndipo alipoenda akamfufua Lazaro kutoka na wafu, wakamwamini kuliko siku zote. Haleluya! Ndio maana ikaandikwa, jiwe lililokataliwa na waashi ndilo lilikuwa jiwe kuu la nini? La pembeni. Uhai ungalimo ndani yake, uzima bado uko. Walimuona alipoanguka, walidhania amekwisha kabisa, amevunjika vunjika, amekufa. Na ukweli walileta habari ya kwamba amekufa. Lakini Paulo aliposhuka chini, naye akaleta habari ya kwamba uzima wake ungalimo ndani yake. Kuna kitu ambacho Mungu yuko about kutenda kwa maisha yako, kilichoonekana kwamba kimekwisha, kimekufa, lakini Jehova anasema bado ako na wewe. Wanaosema kwamba kwisha, tumeshuhudia anguko lake, Yesu anasema tofauti na maneno yao, bado niko pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Ameshakufa, ameisha, bado uhai wake ungalimo ndani yake. Mungu ataenda kinyume na unabii wa maadui zako. Wakati kina Balaam na kina Balak walipokuwa wamejenga madhabahu 21 na wakatoa ng'ombe 21 na kondoo 21 ili yale madhabahu na sacrifice zitumike kuwalaani wana wa Israeli, kilichotendeka ni nini? Mungu alitumia hizo sadaka zao kugeuza hiyo laana kuwa baraka zaidi kwa wana wa Israeli. Yaani zile madhabahu zilitumika badala ya kwamba walaniwe, Mungu akageuza hizo madhabahu na hizo sadaka zao zikageuka kuwa baraka kwa wana wa Israeli. Uhai ungalimo ndani yako. Ibada ya Mungu ingalimo ndani yako. Uzima wa Kristo ungalimo ndani yako. Karama za Mungu zingalimo ndani yako. Watu wanasema umeisha. Hayo ni maneno ya watu, usiyasikilize. Mungu anasema nini? Niko pamoja na wewe mpaka ukamilifu wa dahari. Kile kilichokuwa kinataka kutendeka pale ni kwamba shetani ang'oe kila kitu kilichokuwa kimepandwa na Paulo ndani ya watu, na mipango ya yule adui ikashindwa, na akaendelea kuwafundisha mpaka asubuhi, na yule kijana akaletwa. Wapendwa, katika ulimwengu wa rohoni ninaona ukishikwa mkono ukipelekwa kama ushuhuda mbele za watu. Ninasema katika jina la Yesu, ninaona umeshikwa mkono na watu waliosema umeisha, hautabarikiwa, hautafanikiwa. Wale waliomwambia Bartimayo, mwana wa Timayo, una kelele, nyamaza, hao ndio waliomshika mkono wakamwambia jipe moyo, Anakuita. Wakampeleka kwa Yesu kama escort. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ninaona katika ulimwengu wa rohoni ya kwamba unashikwa mkono vile ambavyo Thabita alishikwa mkono. Alikuwa ametangazwa kwamba amekufa, lakini matendo yake alikuwa hayakufa, hayakuwa yanakufa. Matendo yake alikuwa yanaongea. Ndio maana Petro alipoenda akapiga magoti, akamwambia Mungu kumbuka. Alipomwomba Mungu na akamwambia Thabita, ebu amuka, akaamuka, akapiga chafya cha, baadaye akaamuka akaketi, akamuona ni Petro. Petro akamshika mkono, akapelekea wale watu waliokuwa wanalia, wakamuona ni mzima. Naona kuna watu watashikwa mikono ili wa ushuhuda unaotembea utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Yule kijana, yule binti Jairo aliyekuwa amekufa, wakamwalika Yesu. Biblia inasema Yesu akamshika mkono. Alipomshika mkono, baada ya kumwita jina lake, akamshika mkono, akaamuka, akampatia mama yake. Ninasema katika jina la Yesu, kuna watu watashikwa mkono mahali hapa, watashikwa mkono mahali hapa. Utaanza kushuhudia matendo makuu ya Mungu, utaanza kushuhudia wema na uaminifu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu atukuzwe sana. Wakashika nini? Wakamshika mkono. Hata Yesu naye alimshika mkono Petro alipokuwa anazama, wakatembea wote juu ya maji. Ndio maana Petro alipendwa sana na Yesu. Kiherehere chake kilimsaidia kupokea power anointing ambao wale wengine hawakuipata. Kujipendekeza kwako, kule kujipendekeza kwa Elisha ndicho kilichosababisha yeye kupokea double anointing. Bwana Yesu atukuzwe sana. Alienda akiwa ni mtu wa kawaida, lakini aliporudi hata hakujiita nabii. Yale aliyoyatenda walimwita yeye ni nabii, wakamwita mtumishi wa Mungu. Wacha nikwambie, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako. Hata waliokuwa hawana haja na wewe wataanza kuwa karibu na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Uhai ungalipo ndani yako. Hebu simama kwa miguu yako. Naomba ujiandae kwa kitu kimoja. Uko uwepo wa Roho Mtakatifu utakaoshuka juu yetu mahali hapa kudhihirisha kwamba wewe haujakufa, wewe uko hai. Kudhihirisha kwamba katika ulimwengu wa rohoni wewe haujakufa, wewe uko hai. Jesus. Jesus, Jesus. Watu wengi walisema amekufa, na wewe mwenyewe unashuhudia ukoje? Je, unakubaliana na wale wazungumza ama hukubaliani nayo? Umefilisika. Je, unakubaliana maneno yao? Maana kufilisika ni kufa. Ameisha. Je, unakubaliana maneno ya hao watu wengi wanaozungumza?